J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Anakuja kupotea pale katika Simba. Kwa sababu Simba haina mfumo wa kukaa na wachezaji wazuri kama wale, kama Yanga Afrika. Ndio maana tunachowaambia, Mungu kaita heri. Mai wetu tukutana naye tena kwa mara ya kwanza. Hakuna siku kutana nani kwanza, nani kwanza. Tukutana pap pap mke na mume. Na utasikia mtu, oh, tunataka dabi. Sio kweli hao. Hao wanasema hao waongo. Wango wapime mioyo yao. Nenda kipima joto, kangae mioyo yao. Kama kwa wanataka Yanga Afrika. Haiwezi kutaka, hakuna mashabiki hata mmoja wa Simba anatamani kuona Yanga muda huu kwa karibu. Kwa sababu Yanga inaendelea pale ilipoishia. Yanga kamtoa nani? Kwenda klabu usajili wake. Katoka Ziki, katoka na Aucho. Sawa, kwa haraka haraka. Ukiangalia the rest ni wale wale tu. Ambao bongo tano mara tano unapigika wewe, huna cha kujitetea. Kwa hiyo maneno haya ni maneno ya kutafuta wapi tutajifia sura zetu. In case, kwa sababu Simba kwa kipindi kama hichi ni kipindi cha kupiga makelele. Ukifika usajili tu, tuna mavambo, tuna nani? Wao ndio kila sema jina yao. Ikifika mwisho wa msimu tumeacha 14.
Sasa hivi wako kimya, watengeneza timu yao huko.
Kimya sio wanasema wanataka dabi. Wewe hujasikia mtani huko. Tunataka tulipe deni, kumbe wanajua wanadaiwa. Sasa deni hilo tunawaambia deni la hoya.
Bwana wako kule Misri, wametoka Ismailia kule, wamecheza mechi za kirafiki, hivi sasa wako kule Cairo bwana. Tunaona vitu vingi sana vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu pre-season yao. Kuna wachezaji wamewashusha wapya, lakini tunaona wachambuzi wanatupa matokeo ambayo pengine unadhani atakuwa na tija. Wakisema Simba kwamba inafungwa, hawatoi matokeo kwenye mechi za kirafiki, itakuwa ina tija, na hii tunaweza kuitafsiri huu ndio ubora wao kwenye mechi za mazoezi.
Kwanza inaomba kitu kimoja Mtita. Hakuna siri ya watu wawili. Hakuna siri. Huwezi kuficha siri hata siku moja. Kwa sababu mwenye siri ana msiri wake. Yule unayekuwa naye unataka kumpa siri ana msiri wake. Atamwambia siri. Zinaendelea, mwisho siku itakuwa hivi. Sisi wamekaa wanajificha huko. Sisi habari zetu tunazo, wanacheza mechi na wanapigika. Umeelewa bwana? Kwa hiyo simdanganye mtu yoyote. Mechi ya mwisho wamecheza jana, sawa? Wamekula goli 4-3. Sawa? Kwa timu sio bodaboda, wanachukua bodaboda si E P PPN si I si nini? Timu hata majina hazina kama labda kienyeji za mizizi. Kwa hiyo ni watu ambao hawajui, kapigwa gongo 4 kwa 3. Ndio maana aposti, mbona yeye wengine anawashusha anaposti, anasema kwa jirani, aseme mechi anazocheza. Sisi Tanzania nzima imeona kwamba Yanga mechi yake ya kwanza kirafiki, watu wote wameona. Watu waonyeshe wacheza na nani huko. Ligi inaendelea, Misri ishaanza ligi. Ligi ishaanza inaendelea. Nani anaingia kwenye mfumo wa mazoezi sasa hizi? Wao tena bodaboda ndo kama hao. Hawana timu ndugu yangu. Hapa tunakuja kutia aibu hapa. Hapa kuna mtu anashushwa zigo la mavi hapa.
Lakini Salumu, kulikuwa na tija ya wachambuzi kukomalia hilo, maana hizi mechi za kirafiki si ni mechi tu za kupima, yani kama kuimarisha tu kikosi, kwamba inakuwa haina tafsiri sahihi kwamba huu ndio ubora wa Simba kuelekea msimu unaofuata.
Ndio mimi nashangaa na wajinga wanashindwa kuposti ya nini. Mechi ya majaribio, mwalimu hata ukifunga goli 10, kuna kitu mwalimu anakitafuta pale katika mchezo.
Sasa wachambuzi wakakomaa.
Hauna, sio mchambuzi tu. Kaipata mchambuzi? Sawa. Wachambuzi wapo huko, maana huko wao wenyewe wanao wachambuzi wao. Huko wenyewe huko walipo kuna watu wanavujisha siri zao.
Hii kuposti wanawapa tafsiri gani wana Simba? Ni kwamba timu yao mbovu.
Kuambia kama wanachokifanya kitoto. Wewe posti tu, upo kwenye pre-season, upo huko. Ukifungwa watu wanajua wakufuatilia wapi. Umeelewa? Kwa hiyo hawa wachambuzi wanaposti vitu kuwakumbusha Simba na kutuambia au kuambia, wanasema leo timu yenu inacheza, nyie hamjui. Na Simba mambo ya siri wamezoea, watu wao sijui habari zao. Sasa wewe unacheza kuna boda boda, unafungwa, unashinda kupanda. Sema nimefungwa goli 3 4, wasifia walifunga goli 3 zile. Mbona wasifii? Kina nani walifunga goli 3 hizo? Si unasema umesajili, wamefunga zile goli 3. Waambie jamaa tumecheza, tumefunga goli 3, sawa, amini goli 4, sisi tupata goli 3. Alifunga goli 1 2 3 4. Tuambie, unaogopa kitu gani na hii pre-season? Ama atakulaumu, lakini sababu wanafahamu kikosi chao bado unga unga mwana. Hawajui tukifanya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wanatamani kuwadanganya mashabiki wao mjini hapa ambao hawajui kule Misri wao wanafanya nini. Waseme kwamba wafanye mazoezi.
Na jinadi Yanga pre-season msimu uliopita mlipigwa goli 1 na Augsburg na mechi ilionekana.
Of course. Kwa sababu leo unapomuonesha mtu wako kwamba unajua wanasema mficha maradhi mauti umuumbua. Leo unaficha watu wasione watu wako. Sawa. Kesho kila mtu akideliver kule unaletea watu huko hapo kwa nyumbani kwako. Wanaona upuzi mtu. Utakupiga mawe.
Lakini kama tunaona kule kule ni rahisi kupata ushauri kutoka huku kwenda kule, jamani hapo katika eneo hilo nyewe unaona mkibadilisha au tukafanya hivi ukapata mawazo mengine kutoka huku nyumbani, umeelewa? Lakini unapokuwa siri yako unakaa huko wanapigwa goli 4, goli 5, goli 6. Mwaka juzi walipigwa 7 na timu moja ya bondeni huko huko. Wapigwa 7 ujapo hatujacheza hata mchezo mmoja, kwa nini hujacheza? Na home kuna timu moja ya huko wanacheza nayo, si timu gani ile? Ya tele sana. Wewe tele sana timu tele. Na mimi nawaambia wewe ndugu ya bosi wao tena, jaribu tena. Jaribu tena, tena again. Jaribu tena akae vizuri. Kwa sababu Yanga vision yake ni tofauti. Vision ya Yanga na klabu zingine ni tofauti. Kuna vilabu bado wanapambana kupata sifa na heshima nchi hii. Sisi tunapambana kwenda nje kimataifa zaidi. Kwa hiyo hata usajili wetu tunatamani watu kuuona kila wakati. Mazoezi yetu bado yanafanyika KMC pale. Hata tumetoa jana tu KMC. Mwalimu nani stop mpaka tuna kama wiki mbili au tatu kwenda kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo hatuwezi kuacha watu. Tunaenda kufua, mwalimu jana ameona sehemu gani kuna mapungufu, sehemu gani akiongeza madini ndio patakuwa sawa. Kwa hiyo ni mwendelezo, watu wanakwenda kuangalia mazoezi yao, timu yao wanaipata, ni rahisi kuifuatilia. Kwa hiyo hawa wanaojificha, wanapiga 4-4 huko, wazihesabu za 4-4 huko kwenye ujumlisha na za Yanga.
Wewe Salumu, usajili gani pale ndani ya Simba Sports Club unaweza ukikaa mwenyewe unasema hapa watano wamesajili, lakini huyu hii ni mali.
Unajua najaribu kuangalia mimi mpaka sasa hivi. Yaani yule ambaye alikuwa naye msimu uliopita Aua peke yake.
Soa.
So mkopo babu sio mkata sisi. So tumecheza akiwa na Medeama. Sawa? Alifunga Yanga. Alifunga Yanga. Na Medeama hakuwa. Tumecheza akiwa na Singida Black Stars. Alifunga Yanga. Hakuweza kuifunga Yanga. Tunaona tukimchukua Galasa huyu. Huyu hatuwezi sisi. Huyu mwacheni Gamondi acheze naye. Tukamwacha. Kwa hiyo sisi Soa ni mtu ambaye sisi hawezi kutu pressure eti bwana kuna Soa kuna wao wanapata pressure kama wao wana babu kikosi cha Yanga kinatisha mbele. Mungu akijalia heri bwana mdogo Mzize anaondoka. Mungu akijalia heri bwana mdogo Mzize anaondoka. Ndio tukua Edmond yule pale. Lakini ile safu ya mbele kaka Ronaldo watakufa 10. Kabisa kabisa.
Hata huyu ambaye unamsikia Maema, Neo Maema, sio usajili bora.
Huyu mama Mkenya?
Maema si wa South Africa.
Huyu South Africa. Kule kaka mechi ngapi kacheza? Mechi 2, mechi 4 kacheza. Katika mechi 30, kacheza mechi 4. Alikuwa kama mechi. Ndo wale wale ukichoka nipeni mimi. Simba anachofanya ukichoka nipeni mimi. Wamepigwa hivi kweli. Nikwambie Mtita, Mamelodi anataka ubingwa, anataka nafasi kubwa ya juu. Akuachie mchezaji star kwake, akuachie. Na anajua mchezaji klabu bingwa na klabu bingwa, akuachie mashine ya akiliana. Anajua kabisa humu kuna uwezo. Kama anamwacha huyu matopeni wa mabenchi, kwa mtu kachukua namba nyingine. Kwa hiyo hawa bado wanaendelea kupigika, wanaendelea kulaumu kila siku.
Neno la mwisho Salumu, unawaambia nini sasa wadau wa soka?
Mimi wadau wa soka niwaambie jambo moja tu ambalo zuri. Tunakwenda kwenye msimu mpya 25 26.
25 26.
Tutakuwa na bato za aina 3 ama 4.
Kweli kabisa.
Sawa? Tuna bato ya makocha wa kigeni wako hapa. Tuna bato ya usajili mzuri vilabu vimefanya. Tuna bato ya walimu, tumesema walimu na wachezaji wamesajiliwa vizuri, lakini TFF na bodi yake ya ligi tumeiomba waamuzi wakawe sahihi. Tunaomba sana waamuzi wakatendee haki nafasi yao. Mpira ndio starehe sisi yetu wengine. Mpira ndio sikukuu yetu sisi wengine. Kama wanagundua katika ripoti zao za msimu uliopita palikuwa na madudu wameyafanya na kiongozi Karia anataka tena uongozi. Sawa bwana? Kama anataka uongozi tena, yale madudu aliyofanya, yale madudu aliyomeza meza msimu uliopita, basi madudu haya akasimamie. Tunataka ligi bora, ubora wa ligi yetu uonyeshe kweli ligi bora. Tutaanzia kwenye waamuzi, tunakuja kwenye vilabu vyetu, discipline na vitu kama hivyo, lakini sisi fans, sisi mashabiki tukaonyesha kweli Tanzania ina uwezo wa kuwa na mashabiki wa hatari, kwa maana washabiki ambao wakishangilia hawana madhara. Na ndio maana timu yetu taifa inafanya vizuri, kwa sababu timu yetu taifa inafanya vizuri, mashabiki wameamka. Sasa mashabiki, eneo la mashabiki tukalisimamia vizuri, lakini likiongozwa na waamuzi. Ndio kilio chetu. Tusije tukakaa baadaye watu, oh, JSM kasajili timu 10, kaongea kaza, hatutaki habari hizo. Watu wako Misri kama wanaoga, wanabakana, wanafanya shauri zao wenyewe. Tunachowaambia wafanye mazoezi. Yanga tunafanya mazoezi ya wazi, shida yetu kuendelea pale tulipoishia. Hata Dosa anajua Kwa sababu Dosa katika wanafiki wanako kwanza Dosa anajua kabisa kama watu wanateleza. Lakini leo ukimhoji Dosa atakachokwambia ni tofauti, kwa sababu Dosa kawachawa. Hata kuambia tu ukweli. Watu wanafungwa Misri kule migoli minne minne, hawasemi ngo. Lakini wakija hapa wakifungwa Yanga goli 5 goli 4 wanalalamika, lakini wanashindwa kujua kule kuna mazoezi yao. Mbona wanafungwa walalamiki? Wao watupostie. Hii PPN hapa timu ya bodaboda kule Misri.
Ataposti
Watu postie hiyo, watuonyeshe magoli yao matatu yamefungwa na nani na magoli manne waliofungwa yapo hadharani. Sisi tumeshinda goli 3, moja tumeitia wenyewe. Sawa? Kwa hiyo naweza kuambia mashabiki, wana michezo wote, twende tukasupport timu zetu, lakini kwa heshima kubwa na adabu, kuonesha mpira wetu umekuwa. Tunakwenda klabu bingwa msimu ujao.
ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa, ligi ambayo tumefanya usajili Yanga Afrika kwa kuhakikisha kwamba tunahitaji nafasi kubwa. Hakuna janti msimu huu. Wamebaki hawa. Hawa tutakutana nao kwenye mzunguko wa pili. Mamelodi na Al Ahly. Wote wanakwambia nafasi ya ngapi? Sio waongo. Kwanza sio nafasi ya 5 tena. Shirika la kutathmini viwango vya ubora si nafasi ya 9.
Sasa kuna kafu na hilo shirika.
Sasa wakafu. Sawa. Kwanza ili kafu watoe, kwanza kuna watu wachunguze. Sasa kwa kafu kuna mambo yao. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Wewe unang'ania namba 5, sawa, katika klabu yako. Tumeona vilabu bora katika dunia, tumeona duniani. Sawa, mashindano yale pale. Wewe haumo. Sawa. Nyumbani kwako hata kikombe cha juisi hauna. Ubora wako namba hii, namba viatu basi namba 5. Kwa sababu hauna ubora huo, tunachowaambia wakapambane kweli.
Simba akakusanya pointi nyingi na ndio maana yuko nafasi ya 5.
Hizo pointi zinakusaidia nini wewe? Wewe kama klabu, sawa, umecheza, unavaa nguo nzuri, mtu umependeza kweli, inakusaidia nguo nini? Ili uoneshe umependeza, tuoneshe nyumbani kwako na nini? Vilabu vilivyocheza kule vyote vina mabingwa kwao, wana vikombe vyao. Wewe hata kikombe cha Oya hauna, cha mkopo hauna. Kikombe kimoja tunacho Kisugu. Na mimi nawaambia ndugu yangu mwandishi, naomba taarifa nifikishie. Naomba taarifa nifikishie. Dosa alifuatilia jambo hili. Tunahitaji kombe anamiliki Kisugu. Hana kibali cha kumiliki kombe Kisugu. Lile kombe ambalo litengeneza yeye na Ahmed Ally, tunataka lirudi, litengeneze mashindano yote, hata kama itakuwa Yanga na bodaboda ya stendi, bodaboda wote, ile kombe irudi hapa. Mwenye haki ya kumiliki vikombe nchini Yanga Afrika na kabati letu tunahitaji kombe kimoja. Kombe la kwanza tumeanza Rwanda, la pili tunataka la Kisugu, la tatu ngao ya jamii. Mapema tunaomba mashindano yafanyika. Mpaka kusema hayo ndugu yangu, nikushukuru sana. Karibu sana siku nyingine ndugu yangu.
Nashukuru sana Salum.
Asante sana ndugu yangu.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.